Video ya Achi, Diamond aliumiza sana kichwa. Na Diamond ndio msanii ambaye anaongoza kwa kufanya video kali. Yaani hilo lazima tuliseme, liko wazi, linajulikana. Wewe ukinuna kwa ushabiki wako nuna. Lakini Diamond ndio msanii ambaye anaongoza kufanya video kali.
Diamond.
Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwenye kipengele hiki cha video bora, mimi nampa Diamond Platnumz. Msanii bora wa kiume, kipengele tulichomaliza kukijadili ni Harmonize. Tuendelee. Kategori nyingine,
Tunaenda category nyingine nzito. Wimbo bora wa mwaka
wimbo bora.
wa Bongo Flava wa mwaka, ambapo kuna Yatapita yake Diamond.
Twende.
Tuna Jay Melody Baridi, tuna Single Again Harmonize
Yatapita.
Yatapita, kuna Baridi Jay Melody,
Baridi.
Jay Melody, Single Again Harmonize.
Single. Okay.
Mahaba Alikiba.
Mahaba. Na ipi?
Na bado zipo Hani ZUCHU.
Ani.
Nadhani hapo ndo mwisho
Sasa jamani, kategori ya tatu tunakwenda kuijadili. Wimbo bora wa mwaka wa Bongo Flava.
Bongo Flava
Yatapita, Baridi, Single Again, Mahaba, Hani ya ZUCHU. Kwangu mimi Single Again haina mpinzani.
hapa.
Single Again haina mpinzani.
Je, shabiki akitaka kuuliza vipi kuhusiana na Hani?
Yatapita ni wimbo mzuri, Hani ni nyimbo nzuri. Single Again baba, lile ni dude la kidunia. Yaani Single Again lile ni dude la kidunia. Huwezi kwa mwaka 2023 huwezi kulilinganisha na nyimbo yoyote. Yaani Single Again huwezi kuilinganisha na nyimbo yoyote kwa mwaka 2023. Mimi Mr. Pimbi naongea leo hii. Single Again ni wimbo ambao huwezi kuulinganisha na wimbo wowote kwa mwaka 2023. Never ever. Huwezi.
Kwa hapa tukizungumzia hivyo Mr. Pimbi, dhahiri shaili kwamba Harmonize ana deserve kuchukua tuzo nyingi.
Na uhalisia huko hivyo, Harmonize atakwenda kubeba tuzo nyingi na atawashangaza watu. Na nitashangaa hizi tuzo za mwaka 2023. Nitashangaa kama Harmonize watamnyima tuzo nyingi. Hatobeba tuzo zaidi ya tatu, kuanzia tatu na kuendelea. Asipobeba tuzo kuanzia tatu na kuendelea, mimi nitashangaa.
Lakini pia mtu anaweza akadoubt kwa nini hata MARIOO asingie katika wimbo bora.
Na wimbo gani sasa 2023?
Na hapa hajawekwa MARIOO.
Sasa analeta wimbo gani hapa? Analeta wimbo gani hapa?
Hebu tujiulize mwaka 2023 MARIOO alitoa ngoma gani hit?
Zipo, naogopa sijui nini. Naogopa 2022 eh? Bado 23 hapo nani, amini MARIOO hajatoa jiwe jiwe la maana kweli kweli.
2023 ni Jay Melody alitawala pia.
Yes, Jay Melody atawala. Lakini sasa Jay Melody huwezi kusogeza na Yatapita pamoja na Single Again, huwezi.
Na pengine watu wangesema wangetamani kuona hata akinyakua tuzo moja. Wewe unalo hujaliona hilo?
Sioni waliokaa mbele yake ni wakubwa na wamefanya makubwa.
Ukubwa wa watu ndio umesababisha Jay Melody.
Sijasema tu ukubwa. Nimesema waliokaa mbele yake ni wakubwa na wamefanya makubwa zaidi yake.
Okay.
Twende kategori nyingine.
Kategori nyingine hapa kuna kategori moja nadhani hapa tuiangalie pia.
Msanii bora wa kike.
Msanii bora wa kike.
Hapo ndo tuko tumefunga kategori yetu.
Msanii bora wa kike. Female Bongo Flava Singer of the Year. Mwimbaji bora wa kike wa Bongo Flava katika tuzo za Tanzania Music Awards. Chu. Watu Feki Yapi? Sisi ni Wale Fina, Blessing Angela, Falling Love, Falling, I mean hapa Nandy. Basi.
Hapa kuna ZUCHU, kuna Nandy, kuna Api, Fina, Angela.
Na Angela.
Huyu Api na Fina kwangu mimi wangewatoa wakamweka sijui no, huyu Api mwenyewe ni upcoming.
Watu Feki.
Shangaa kwa nini wamemweka humo. Fina mwenyewe bado ni upcoming. Shangaa kwa nini wamemweka humo. Wamewaweka kwenye kina kirefu. Yaani Api na Fina waje wafurukute mbele ya Nandy na ZUCHU.
Na kuna Angela hapo.
Na kuna Angela. Never ever. Kwa sababu kwangu mimi Angela wimbo wake ule alosema anatoka Konde Gang sijui nini na nini njaa nini.
Blessing na Philip.
Blessing ile bonge la wimbo lile. Sawa. Kwangu mimi hapa ZUCHU alifanya vizuri sana.
Na Ringa.
2023 ZUCHU alifanya vizuri sana. Kwangu mimi inaenda kwa ZUCHU.
Na hii hapa ya Nandy.
Nandy alijitahidi lakini ZUCHU alifanya zaidi.
Falling ya Nandy
Ya nani? Alifanya vizuri lakini sasa bado tunakuja kuangalia overall kwa ule mwaka mzima.
kwa ujumla.
Yes.
Kwa hiyo hapa anachukua ZUCHU bila ubishi.
Yes. Kwangu mimi ZUCHU. Bila ubishi.
Hakuna mtu akidoubt.
Una doubt nini ZUCHU? Kila kitu kinaonekana kwa ZUCHU alivyofanya vizuri.
Lakini hapa manager, I mean, kazi ipo. Nataka tuzungumzie pia katika kitu ambacho hiki nadhani kwamba kitatoa hitimisho kabisa ni wimbo bora wa mwaka. Na tunafahamu kwamba mwaka 2024, 23 I mean, palikuwa na kazi kubwa sana. Kuna magoma tofauti tofauti makali kabisa. Ukiangalia katika tuzo ya Best Song of the Year, wimbo bora wa mwaka, kuna Tajiri Lava Lava, kuna Single Again Harmonize, kuna Enjoy Jux featuring Diamond, kuna Shu Diamond, kuna Hani ZUCHU, hizo.
Wimbo bora wa mwaka. Wewe hesabu ukimaliza Single Again.
Kwa hapo tumemaliza.
Yaani umemaliza kuhesabu Single Again.
Bora tu enjoy
Huwezi kuifananisha na Single Again. Ni nzuri na ni kali.
Shu.
Huwezi kuifananisha na Single Again.
Kwa hapo ni
Yaani hakuna, nilisema hapa awali nikasema hakuna wimbo unaweza ukauleta ukaulinganisha na Single Again kwa mwaka 2023. Haupo. Haupo. Mimi ni mtu wa kunyoka, ni mtu wa kusema kweli. Hata hao mashabiki wa Diamond waseme kweli. Diamond 2023 ana wimbo gani ambao unaweza ukaulinganisha na Single Again? Waseme ule ukweli. Tusiseme tu kwa unafiki, kwa unazi na kwa ushabiki. Na tukihamia upande wa 2024, hakuna msanii atakaye kuja kulinganisha kinyimbo chake na wimbo wa Komasava kwa 2024. Kwa hiyo tuzo za 2024 wasanii wana kazi. Diamond atachukua karibu kila kategori.
kwenye video bora.
Yaani atachukua karibu katika kila kategori. Ila 2023 Harmonize. Ndio maana nimesema nitashangaa nikiona Harmonize anachukua tuzo chini ya tatu. Chini ya tuzo tatu nitashangaa.
Yaani hapa lazima akusanye kijiji.
Yaani lazima zianzie tatu na kuendelea.
Nadhani kwamba katika tathmini yetu nadhani tumeweka sawa kila kitu.
Hatuwezi kugusa kila maeneo. Tunagusa yale maeneo muhimu na siku bado zipo.
Na maeneo tata yale.
Yeah, tuna siku.
Watu wengi wanatamani kuona nani ambaye atakwenda kunyanyuka kidedea. Ukiangalia katika upande wa wimbo bora, kuna matajiri huko.
Wewe kwa nini unafikiri huku kwingine kote nimempigia kura Harmonize? Kwa nini kwenye video bora nimempigia kura Diamond? Kwa sababu kwenye video bora Diamond alifanya vizuri.
Kwa nini?
Video yake ni kali.
Au gharama ambazo zimetumika, gharama.
Si gharama tu, hata ubora wa video.
Hivi kwa kumpa mtu faida, ubora wa video unaangaliwa vipi?
Ubora wa video unaangaliwa themes yenyewe ya ndani, maudhui yale tunasemea, lakini pia namna ambavyo video imepangiliwa.
Au upangiliaji wa scene.
Upangiliaji wa sini, matukio, lakini hiyo ni A na B. C tunaenda kuangalia quality of the video. Sawa? Costumes zilizotumika humo, mavazi, props zilizotumika, locations. Sawa?
Masuala ya continuity hayo.
Yani ndio maana nakwambia, yani Achi haina mpinzani kwenye video bora na nitashangaa.
Nadhani tumemaliza.
Ya kwangu mimi na tumemaliza hapo.
Labda kwa kumalizia zaidi hapo.
Mimi niwashukuru mashabiki zangu kwa kuendelea kunisupport, kuwa karibu na mimi kwa namna moja ama nyingine. Mzee wa fact, mzee wa busara, bado naendelea kudondosha fact zangu, bado naendelea kudondosha busara zangu. Kwa hiyo nachoweza kusema ni washukuru kwa namna moja ama nyingine kwa wanavyoendelea kutusupport. Basi that's what I can say. Lakini pia msisahau kusubscribe Top Level Tz, lakini pia msisahau kusubscribe Pimbi TV, Home of Fact, Home of Busara.
Bana, bye bye.